Ukiangalia historia ya tawala zote zilizofanya madhara makubwa, na kwa hili nalisema kwa uangalifu sana, tawala zote katika historia ya dunia zilizofanya madhara makubwa kwa ustawi wa binadamu zilifanya hivyo kwa msaada wa dini. Biashara ya utumwa, dini ilihusika. Ukoloni, dini ilihusika. Tawala zote mbaya za kina Hitler, kina Mussolini, dini ilihusika. Kwa hiyo dini ama kuhusika kwake au kutohusika kwake inaleta madhara. Kwa hiyo dini kujiunga na watawala ni madhara, kutojiunga na watawala ni madhara. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tunapokaa kimya ni tabu, tukisema ni tabu. Kwa hiyo sasa suluhisho ni kujifunza nini wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza, wakati wa kuingilia na wakati wa kutoingilia. Lakini huwezi kuiondoa dini katika maisha ya tawala za kisiasa mahali popote. Na labda niseme kwa niliyoyaona na niliyoyasoma, madhara yanayotokana na viongozi wa dini kutosema wakati mambo yanakwenda mrama, madhara yake yanalingana na madhara ya viongozi kukumbatia tabaka tawala wakati mambo yanaharibika. Kwa hiyo viongozi wa dini kuwa na uwezo wa kusema na kujihusisha na maisha hayo ya kisiasa na maamuzi mbalimbali kwa namna ambayo inaweza kuzuia madhara makubwa yatokee. Hilo ndilo jambo muhimu sana linalotakiwa. Kanisa la Kristo limejengwa katika msimamo wa Mungu na watu. Yaani kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu na watu havitenganishwi. Kanisa bila watu ni jengo. Ni jengo tu. Kwa lazima kanisa liwe dhamiri safi, liwe moyo wa watu, kwa sababu ndiko Mungu alipo. Sasa mafundisho mengine yote ya kanisa kuhusika, kuwa sauti ya wanyonge kama ulivyosema, japo neno wanyonge na lenyewe lina matata siku hizi. Kanisa kuwa mtetezi, kanisa kuwa mfadhili, kanisa kuwa mfariji, kanisa kuwa alama ya matumaini katika jamii. Vyote hivyo vimejengwa katika msingi mkuu wa Mungu na watu, kwamba penye watu kuna Mungu na penye Mungu kuna watu. Kuhusu kilichotokea, kwanza si sahihi sana kusema kwamba kanisa lilikuwa kimya. Si sahihi sana. Kanisa lilitoa sauti. Alikuwa kimya na lilikuwa na sauti kwa namna mbili. Sauti ya kwanza, yako makanisa yaliyojitokeza hadharani yakatoa matamko ya kichungaji. Kanisa letu la KKKT tulitoa tamko la Pasaka mwaka 2018, lilikuwa linabainisha mambo yasiyokwenda sawa katika taifa letu.
Ilikuwa tamko kubwa lililofanyiwa utafiti wa kutosha, maaskofu wote waliweka sahihi kuitaka serikali kuangalia mambo kadha wa kadha. Ya kwenye changamoto, kanisa linapokubali kuweka msimamo liwe tayari kubeba gharama za msimamo wake, na tumezibeba, tumeona tumezibeba, zilikuwa chungu, zilikuwa chungu. Sasa huo ni upande mmoja. Upande wa pili, yako makanisa ambayo hayakuona tatizo na miaka hiyo mitano. Kwa hiyo yenyewe yakainuka, yakaunga mkono jitihada zote zilizokuwa zinaendelea, which is good, ni uamuzi. Tafakari ya viongozi wa makanisa hayo na madhehebu hayo, wao waliona mambo yanakwenda sawa. Unajua ndio faida ya kuwa huru. Wako wanaoingia katika maombi na kutafakari wakasema mambo yote yako sawa, tumuunge mkono mfalme. Na yako yaliyoingia katika tafakuri yakaona kuna mambo yasiyo sawa, mfalme anafanya vizuri hapa, lakini hapa hajaenda vizuri, tunashauri hivi na hivi. Kwa hiyo makanisa hayakuwa kimya. Katika kuexercise uhuru wangu, nimeingia katika matatizo mara nyingi, si kidogo, na yote hayatangazwi. Chini ya utawala wa awamu ya tano nimezuiwa mara tatu uwanja wa ndege kusafiri kwenda nje. Nyang'anywa passport kwamba nisisafiri kwenda nje, sababu haitajwi, lakini kwenye akaunti yangu inaonekana kuna zuio la mimi kusafiri kwenda nje ya nchi. Ameliweka nani hafahamiki, na kwa sababu gani hazifahamiki. Kwa hiyo nikazuiwa uwanjani kwa masaa mengi, karibu kuachwa na ndege, mpaka nilipopiga piga simu kwa viongozi wakubwa wa huko juu, wakaingilia, nikaruhusiwa kuendelea na safari. Baadaye nikataka kusafiri tena, nikakuta zuio bado lipo. Nimetuhumiwa mimi sio raia wa Tanzania hii. Kwanza wakasema ni Marekani, baadaye wakasema ni Mnyarwanda, baadaye wakasema ni Mrundi, baadaye ni Mganda. Kwa hiyo nimekuwa raia wa kila nchi, na nikawa najiuliza kwa sababu gani ya mawazo yangu. Ina maana mtu kuwa Mtanzania manake ni kuwa mjinga mjinga hivi usiyehoji. Sifa ya kuwa Mtanzania ni kutohoji. Ukihoji wewe sio nini? Sio raia wa nchi hii. Kwa hiyo haya, baadaye akafuata ya kutaka kuniteka, nikapiga piga kelele, nikaongeza ulinzi. Walikuja watu wa vyombo vya ulinzi hapo ofisini hapo mlipokaa, nikakaa nao muda mrefu sana, nikawaelezea matishio nayo yapata, wakasema tutashughulikia, wakaondoka. Nafikiri walifanya kitu cha maana sana, kwa sababu baada ya hapo sikusikia tena tishio. Kutukanwa na kudhalilishwa na kuzushiwa, hiyo ni vitu vya kawaida sana, havijanisumbua sana. Kuwa na msimamo wa namna hii kuna gharama zake. Watu walioteseka sana na wanaoteseka sana na misimamo yangu ni familia. Familia wamepata shida sana, hawakutishiwa, lakini wanaonywa sana, wanafuatiliwa sana. Yuko mdogo wangu ambaye amefikia hatua mpaka ya kunilalamikia kwamba hapandishwi cheo kwenye eneo lake la kazi kwa sababu ni mdogo wangu. Tunashare jina na ameambiwa hivyo. Kwa hiyo kweli familia wamepata shida, wameingia kwenye gharama zisizowahusu kwa sababu ya baadhi ya misimamo yangu hii. Lakini kwamba mimi nimewahi kufikiria kukimbia nchi, kama tahadhari, ndio nilichukua hatua kadhaa za kuwa tayari kuondoka endapo ninaona hali yangu ya usalama inazidi kuwa mbaya zaidi. Nilichukua hatua za kutosha. Kuna wakati hali ilikuwa mbaya, nilitoka nikakaa mahali, nikakaa kimya kwanza kusubiri kuona hali inaendaje. Na napenda kwa njia hii pia kushukuru baadhi ya viongozi wa serikali walionishauri kuchukua hatua hiyo. Lakini kama ulivyoniuliza kwamba siogopi, nafikiri hiyo ndiyo sehemu moja muhimu sana na ngumu kwangu. Siogopi. Kutokuogopa ni tatizo, ni kasoro. Ni kasoro, na ndio nafikiri ndio ulemavu wangu nilio nao. Kutokuogopa kitu kinachoogopesha ni kasoro ya kimaumbile, na nafikiri ninayo hiyo. Why? Kwa sababu ninaamini katika, siamini katika usahihi wa niyasemayo, hapana, ila naamini katika nia njema niliyo nayo ninaposema jambo. Nia njema, na situkani mtu, sidhalilishi mtu. Kwa hiyo nia yangu njema inanifanya wakati mwingine nifikiri kwamba huyu atakuwa ni kiumbe wa namna gani anayetaka kuniua mtu. Yaani mtu una nia njema hivi kujaribu kusaidia, alafu unataka kuniua. Kwa nini unifanyie hivyo? Hata baba wa taifa aliwahi kusema atakayetaka kuniua mimi atakuwa ni kichaa. Na mimi huwa naamini mtu anayetaka kuchukua hatua ya kunidhuru atakuwa ni kichaa, sababu sina nia mbaya na mtu yeyote zaidi ya kutaka kuisaidia jamii for common good. Sisi kama taifa, labda wasiojua historia, taifa letu lilikuwa ni nyumba ya wakimbizi wakati wa baba wa taifa. Tulikuwa na wakimbizi karibu kutoka nchi zote za kusini mwa Afrika. Tulikuwa na wakimbizi kutoka Uganda. Tulikuwa na wakimbizi kutoka vyama vyote vya ukombozi duniani. Polisario, kutoka Palestina, wote walikuwa hapa. Wagine walikuwa hapa kwetu. Tulikuwa na wakimbizi mpaka kutoka Marekani wakati wa harakati zao za kupigania haki ya mtu mweusi ndani ya Marekani. Kuna Wamarekani weusi wameishi sana hapa, miaka ya 60 wameishi hapa. Tulikuwa na wakimbizi kutoka Malawi wakati wa Kamuzu Banda. Tena wengi bahati nzuri walikuwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu, walikimbilia hapa wakamalizia masomo yao katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wengi wakaja kuwa hata mpaka majaji wetu wa mahakama kuu. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo imepokea wakimbizi wengi na kuwatunza kwa miaka mingi. Kwamba sasa na sisi tumeexport wakimbizi wakakimbia kwenda nchi nyingine, nafikiri ni jambo baya limetokea, lakini mtu kukimbia ni sahihi, kuokoa maisha yake ni sahihi. Kwa hiyo siwalaumu kabisa, na bahati nzuri walipata nafasi ya kutoka wakaokoa maisha yao. Wito wangu kwa serikali mpya ni kwamba aibu hiyo imetosha, itoe tamko na kuhakikishia usalama wao, warudi nyumbani mara moja. Mtu anayenyanyasa, anayekandamiza, silaha yake ya ukandamizaji ni kimya cha yule anayekandamizwa. Ukiwa na mwenye nyumba bwana anayependa sana kumdunda mke wake, mke wake akikaa kimya kwa kutunza heshima ya baba na nyumba kusudi watu wasisikie, anapigwa, anakaa kimya, hatoi sauti, atapigwa sana. Lakini siku akitoa sauti akakimbilia nje akipiga sauti, kupigwa kwake kunaweza kuwa kumefikia mwisho. Nafikiri kama Watanzania, ninatamani sisi kama nchi tutoe sauti ya kusema isitokee tena. Jirani zetu hapa Rwanda, Kauli mbiu inayowaongoza tangu mauaji ya kimbari ni hiyo ya kwamba isitokee tena. Kwa hiyo na sisi tufike mahali pa kusema isitokee tena Mtanzania kukimbia nchi yake kwenda kwa jirani. Isitokee tena. Tusiruhusu. Tupingane kwa hoja, tutukanane humu humu ndani, lakini tuhakikishiane usalama. Anayetukana na anayetukanwa wote wajione ni Watanzania, wabaki ndani, kuliko kupeleka aibu yetu nje. Siwalaumu waliotoka kwa sababu usalama wao ulikuwa hatarini, lakini kama taifa tufike mahali pa kusema isitokee tena.